Ah, mama.
Eh, nzuri labda.
Habari yako? Si wewe ndio unatukatia mtura ya 20 huku juu.
Wewe
Ni nini?
eti nakukatia
Si unauzanga mtura huko juu wewe?
hii mwili yangu yote vile niko mimi niwe ninauza mtura?
Ehe. Alafu kwani unafanya wapi?
Kwa kichwa chako ni mbaya sana
Wacha. Penda kazi yako kama unachinja mtura kule.
wewe. Una nini wewe?
Unataka kunipiga mimi?
Unanitafuta?
Unataka kunipiga?
Hebu nenda huko. Eti unauza mtura?
Unauza mtura na unani ufanyi kwa ofisi we mama.
Mimi ninauza mtura?
Najua saa 12 utakuwa tu besi yako tu.
Peleka hiyo ujinga yako huko, mwendo wazimu, na usizoee hata siku moja wewe.
Wapi? Si unatukatia mtura huko ya mbao. Saa hii unini?
Unajua mimi sipendi wewe na wewe pia kwenda huko.
Mi usinijaribu.
Eti ninauza mtura. Watu wengine hata sijui kama walizaliwa vipi. Nikuone tena ukinisemesha na mambo ya kijinga hivyo mtura. Mimi hii hali nilio naweza ku nyumba yangu hii yote huku. Eh? Unaniambia mimi ninauza mtura? Wewe ushaiona watu wa mtura? Jinga sana wewe. Kwenda huko. Haki vijana wengine. Yaani mtu ananisimamisha mimi. Ana bahati sana. Eti umeenda bezi yako. Mimi nauza mtura. Nakaa mtura mimi. Ana bahati pale kwa kuna watu. Ningemfanya vibaya mpaka kashangaa. Mbavu sana. Kosa heshima kabisa. Huku ni kukosa heshima kwa vijana. Mama mkubwa kama mimi unanifananisha na kazi za mtura, hata si kazi zingine. Nonsense. Nimkute tu siku nyingine. Amekosa kazi ya kunipa mpaka ananipa kazi ya mtura. Kamwambia mamake huko, si yeye pia ako na wazazi wake. Nenda kampatie hiyo kazi mamake kama ni mwanamke. Ana bahati, ningemfanya kitendo ile mpaka angeshangaa.
Hey, na my emotional. Kwani leo?
Si hivyo. Nimetoka shule. Nimefika pale kwa geti yangu. Kijana mwingine anasimamisha, habari yako ni nzuri. Kamsalimia vizuri. Eti wewe leo hujaenda bezi yako. Nikamwambia bezi tena kwa uzuri, bezi gani ya mtura?
Hey, kwani unaenda mtura?
Nikamwambia mimi. Ndio nashika, nikamwambia wewe unaongea kitu ambacho unakijua. Eti si wewe unauzanga mtura. Nikamwambia hii mwili yangu yote vile niko mimi, wewe niambie hivi nilivyo mimi ninaweza kuuza mtura?
Venye umeng'ara hivi.
Eti
Na ushaikutana naye ama na?
mimi simjui.
Ai.
Sijui ni kunifananisha. Nikamwambia sikiza, ana bahati pale palikuwa kuna watu, ningemwambia maneno hii mwaka angemaliza vibaya.
Maybe amekufananisha hiyo.
Anafananisha na nani? Na nani?
Hey, unaweka hasira mingi sana. Hiyo
Hapa ni tabia. Wewe mtu akusimamishe akwambie kitu ambacho hakifanani na wewe, utasikia vipi?
si ungemwambia tu pole pole si mimi alafu uende.
Sasa sikiza, inategemea huyu mtu amekufata vipi. Habari yako ni nzuri, haya sijui nini. Sasa najiuliza, amekosa kazi ya kunipatia kabisa paka nauza mtura. Tangu lini mama kama mimi nikauze mtura?
Lakini hawa vijana siku hizi sijui wako aje.
Ni washenzi, na anakwambia ana bahati. Hii kichwa yangu leo ilikuwa imetulia. Si wewe unajua?
Ai, unakuanga.
Mimi sipendi kuchezewa.
Hadi nashangaa umemwacha hivyo.
Ni vile pale kuko na watu ambao kuna waheshimu. Lakini nami nimemwambia. Nimemshika sura. Hata toboa.
Ah, huyo acha kwanza mimi niende hivi, niangalie mabeshte hivi kwanza.
Wewe nenda lakini. Nilikuwa nataka kukwambia hivi. Kuna vitu lazima ukazifate kule nje. Na uhakikishe ikifika saa 10 uwe umerudi. Siku hizi ni kubaya, nasikia kuko na mtu yeye sijui ni mtu ama si mtu, vile inasemekana invisible.
Saa 10. Mtu.
Utashtukia kwa hapo tu ti akuchape, akupiga, akuue, huyo aende.
Eish.
Na ni threat hapa. Kwa hivyo nenda na urudi mapema, ni sawa?
Ah, mapema mapema.
Mapema kabisa.
Sawa sawa, acha niende.
Sawa. Tabia gani lakini? Watoto wengine sijui kama walilelewa vipi na wazazi wao. Naye nani nilimwambia katakata. Bado ana nini? Sasa angalia. Anakata anaziacha hapo. Sasa mimi nije niokote niende nikarushe. Vigani? Mbaluya kazi zake za nusu nusu. Wes, Karembo. Karembo. Hey. Hebu njoo. Hizi kazi mngekuwa mnazifanya, si mimi pia nije niname na mgongo wangu, mnajua mgongo wenyewe uliharibika.
Pi.
Naja.
Hebu njoo haraka. Hii ni mbolea. Yaani nisipofanya mimi kazi haifanyiki. Jamani. Ha?
Naam.
Fanya hivi. Leo tutakula nini? Ha? Maana nimechoka hizo shughuli nimevifanya hivi. Mbaluya huwa hafanyi kazi yoyote kumbe hapa. Eh?
Kuna mchele?
Sidhani.
Sungemtuma Panta vile ametoka.
Mimi wale wastaki kuwapatia pesa. Naona wajua tabia zao. Panta na Mbaluya sitaki kuwapa pesa kabisa. Sitaki.
Sasa mimi ndo nitoke. Na mimi nimechoka.
Itabidi. Mwanangu nenda. Nenda kwa sababu nataka mchele, nataka ukanunue na tutakula na mboga gani?
Zile sijui zinaitwaje, zile za green zile.
Ni French beans na viazi.
Hizo.
Nenda pale kwa mfuko wangu kuna 500. Nenda haraka ulete, maana mvua hapa si ni dakika tu ishamwagika. Haya, nenda, mimi namaliza maliza hivi. Na Mbaluya. Eh? Mbaluya nitadili naye safari hii.
Haya, acha mimi niende.
Haya, sawa. Na uvae jumper, kuna baridi tafadhali.
Sawa.
Haya haya. Watu wanajua tu kula basi, kazi kila siku ni shosh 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 mimi. Sasa.
Kijana, kijana.
Au namna gani Panta man?
Na mbwenya.
Ah, sema aje unajua vitu.
Alafu unajua ni aje? Leo niko na fomu, si unaelewa barter trade.
Bado mimi nakuelewa vizuri hiyo kitu nilifanya mpaka nikashindwa.
Sasa unajua kuna kamtu nimeona huko ndani kameniingia, na pia huko penye na stay kuna fomu.
Oh, unasema mtu.
Si nikiongea mtu ni mrembo unajua.
Unajua mimi natamani kukaa na bibi saa hii maisha. Nataka kupanga generation yangu ikae vizuri sana.
Generation.
Si unajua?
Sasa wewe fanya hivi, kuna mrembo huku. Lakini nashuku tu hizo matime anatokea.
Si unajua kama uko serious, mimi niko serious.
Sasa nataka nikujenge na unakuwa presentable ukifika hapo unajua unajituma.
Unasema unataka kuintroduce mpaka kwa mother in law.
Hiyo si mtaongea naye sasa, kwani mimi ndio nakuongelelea buda ni
Being girl. Mimi sasa nimefurahisha. Sasa wewe ndio urafiki hata si unajua hii koti yangu. Mtu hawezi.
Kwenya.
Eh?
Hii sasa tunaenda wanasema ukwenya ama ni nini huko kwa kina msichana.
Sema biro bedo mondisore. Sema hivi.
Umesema aje?
Biro bedo mondisore.
Biro bedo mondi sure.
Ah.
Sasa tutegee hapa kwanza base tuone. Oya karibu. Karibu. Kuja hivi kwanza. Buda buda buda.
Si alafu tuende kwa biashara yetu.
Sasa we acha kuogopa.
Sasa
Karembo, ni aje? Leo umekuja mapema.
ehe.
Sasa ni my man, man from Lake Region. Ya amesema ako single sana bana, anaumia.
Ehe.
Sasa inabidi mubond.
Huyu ndio msichana ulikuwa unasema.
Si ndio huyu kwa.
Anaitwa nani? Unaitwa nani mama?
Sasa wewe umenisimamisha juu nataka ni bond na huyu.
Sasa si unakupea beshte, kwani nimesema aje?
Kimarafiki.
Si mwenye beshte hiyo ingine yeye atajielezea.
Unaitwa nani?
Karembo.
Karen. Oh, okay, uko mrembo kama jina yako.
Asante.
But mimi huyu ni rafiki yangu anaitwa Bana. Sasa alikuwa na plan kuintroduce. Si ni huyu ama nani?
Ni huyu, huyo ni mali safi.
Ni mimi. Mimi naitwa Alex. Na Pante ni rafiki yangu. So alisema tunaweza mingi. Me, I have a dream. Kama unaweza kubali. Eh? We can be couple, yeah.
Ati wika?
Be couple, yeah.
Na umeniona leo?
Wewe fanya hivi. Si mkora kwa huko ama hivi.
We. Leo leo tena tukaone mamangu.
Huh?
Tunaingia story.
Yeah, if you know I'm serious, then I'm free to go and see your mom. If you know I'm serious. Kubali tu, mami.
Sasa kama mimi sikupendi alafu
You will love me.
by force.
A woman respect, then man provide love. Me, I'm already loving you. By the way.
Kijana wa Mbwe.
Wewe kwanza unijui.
Sasa nimekaa nimeshajua Panther nimekujua.
Umeni
So that is me. If you know I'm serious, me I'm free.
Kwenda kwa mamake.
Asituishie, twende huko ndani.
Umekubali twende.
Twendeni.
I thank you very much, man. I'm champion. Ah, wacha nivae.
Tena mbwenye. Usiniangushe huko ndani.
Siwezi ah, mkoniwa.
Hesh.
Oh, man.
Eh.
Wewe ni rafiki.
Alafu pia wewe, pia
Nitakaa hapa niwaitie.
Ha?
unichezee huko.
Sasa hapa ndio kwenu.
Nitakaa tu hapa. Mm.
Ita mama, mimi niko serious mama.
Sasa unita
Ma!
I will make you a very good home.
na huko pia unichezee form buda.
Ma!
Huko wacha si unanijua mimi.
Kuja.
Ai, nimecheki hiyo kitu.
Eh, man.
Eh.
Mimi huku nitafanyia, unajua.
Lazima usababishe.
Huyu msichana ako sawa.
Ana cooperate.
Unajua mimi saa hii nimezoea familia. Familia itakuwa sawa kabisa. Eh?
Kwani afiki wewe naye?
Mimi nitaenda mpeleke nyumbani.
Anakuja.
Nataka kuface huyu mwana mother in law. I'm so happy to have my mother in law.
Eh.
Eh.
Acha afike.
Afike.
Ujibonge, jibonge.
Mimi nitataka kuongelesha huyu mama mkwe kabisa. Huyu ndio lazima
Token master.
Eti mama mkwe.
nioe.
Ah ah, shosh ni aje?
Eh? Ni nani huyu? Karembo. Na Panther.
Eh.
Huyu ndio mamako.
Huyo ndo mamangu.
Na nakuuliza huu ni nani?
Mimi sijui huyu ndo amesema ati huyu anataka kunioa akasema niwalete hapa.
Ah ah, si kukoa beshte, ni beshte yake.
Panther.
Ndugu,
Beshte ya nani?
Si ya Karembo.
asante sana Kwa nipatia mimi bibi eh, nikamuoa nikamdivorce.
We.
Eh, kwani rada?
Asante sana, asante sana.
Wewe, ile story umekuja nikakwambia kuna mtu amenitukana pale nje, si ni huyu?
Ni huyu?
Kwani?
Ah, shosho kijana hawezi kutukana.
Mi Panther Kai!
Hey, tulia tulia.
Na nimekwambia.
Eh, unajua ile maneno ameniambia? Ninauza mtura mimi. Karembo.
Sikia maambia anauza mtura.
Nimekutana naye pale. Eti habari yako mami, nikamwambia ni nzuri.
Na nimekwambia.
Eh?
Lakini uboya kwangi ubaya.
Ni marafiki gani munaleta hapa?
Uboya kwangi ubaya.
Eti hakwangi mbaya. Na wewe kama unataka wanaume tafuta, niambie nita.
Ni huyu ndo amenisimamisha kwa barabara.
Ah, ni wewe sasa ai.
Sasa huyu anasema huyu, huyu anasema huyu.
Nilikuwa ulikuwa umenituma, huyu akanisimamisha kwa barabara, akaniambia ati anataka tukue mabeshte, ati tu bond.
Sasa ungekataa angekuja, si pia
Wewe
Si wewe ndio uliniforce tukuje.
amekubali.
sikizeni, ile mburukenge sitaki kuiona hapa kwa hii boma. Wewe, ile mburukenge wacha iende ikiendanga.
Sasa we Karembo.
Munaniita niko kwa shamba alafu mnaniita sijui nini.
Na si pia ungekataa.
Kwendeni zenu huko.
We.
Mbona ulikubali? Ah, una. Ah, wewe hata sijui.